Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.
Leta maneno juu ya meya wa mji wetu kwa kukiria kwamba tunataka mpe hekima na maarifa, ajue kuingia ndani ya ofisi na kutoka, ajue kusema mbele ya viongozi wakuu kwake, ajue kunena mbele ya taifa analoliongoza. Katika jina la Yesu Kristo tunaleta na maeneo ambayo anaongoza mikononi mwako, utawale hayo maeneo. Tunapinga njaa ndani ya maeneo anaongoza, tunapinga insecurity ndani ya maeneo anaongoza, tunapinga desordre ndani ya maeneo anaongoza, tunapinga kila kitu kibaya juu yake kwa jina la nani? Tunapinga kila kitu kiovu juu yake kwa jina la nani? Tunakataa kila desordre ndani ya vile ambayo mchungaji Kiza Muhato anaiongoza kwa jina la nani? Tunakataa kila nguvu ya opposition ya kishetani kwa ajili ya hiyo pouvoir Mungu alimpatia. Tunapinga opposition kwa jina la nani? Tunaamini ya kwamba vita si vyake, vita ni vya Bwana. Biblia inasema ya kwamba atakaa kimya na Mungu atampigania. Asante, tupige makofi na vigelegele na anasimama kwa jina la Yesu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yesu akubariki. Abariki utawala wako pamoja na jamaa yako. Kanisa, tupige makofi. Asante.
Mimi sijawahi kuomba hata siku moja, sikufikiria kwamba nitakuwa hata chef d'avenue. Sikukusudiaka hilo. Na sikuwahi kuomba hata kwa simu au kwa telefone au sijui kwa SMS ama kwa email nipewe mamlaka nilionayo. Kuna ndugu mmoja yuko Lubumbashi, ni mtu wa Kavimvira, Lameck utamfahamu. Aliwahi kuonyesha huo utawala miaka ya nyuma, akaniambia, nikamwambia hata mawazo wala ndoto sina. Mwingine kanisani akaota, ameona niko mbele, niko katikati, mbele yangu kuna jeshi, mwanajeshi na bunduki na mwingine nyuma. Akauliza, mnampeleka wapi? Akasema hapana, huyu ndio kiongozi wa Uvira. Sasa wakati haya maneno yamefika, ilikuwa ni 12/12/2018. Kwa mara ya mwisho tunakutana na viongozi wamekuja kufanya kampani, Dirkab, Honore na wenzake wa deputy kuja. Wakatuita msali kule kwa Katiti. Nikamwambia, aliponipa micro, nikamwambia tunawasamehe barabara. Barabara ni pesa. Lakini kama hamtupatii vile sisi hatutasamehe. Sio wote wakapiga makofi. Akasema sasa nyinyi muweze akatuambia mjipange, mtaje wenye watawaongoza. Mimi nikaenda kuchukua. Nikarudi. Sasa nirudia kilioni, wazee wakawauliza sasa, mlishapanga? Wazee wa hii mji wenye busara wakasema hatuwezi panga na wewe hauko. Anza kwanza kuandika jina yako. Ikiwa sisi tutasinye kama kuna mtu tumepana kwa kikazi, wa kwanza awe ni wewe, alafu sisi tutasinye. Nikamwambia hapana, nina shughuli nyingi, niko na kopeke, niko na kanisa. Wakasema hapana, kama unapenda viharibike uache, si hatutasinye. Sasa kama tunakosa ile vile, wewe ndio tutaiuliza. Naambia hivyo ndio mnaona vraiment, hamwezi kuona kama niko na mzigo mikubwa. Asema hapana. Sasa hiyo wakati walikuwa wanasema mwezi wa kenda kutakuwa maelection local. Kaambia basi kama itakuwa hivyo muandike basi, kwa sababu mwezi wa kenda sasa tafanya maelection, mimi nitajiritia. Ndio tukatuma jina la kwanza propose Kiza Muhato. Nikaenda Bujumbura. Hiyo wakati nilikuwa nina visa ya kuishi Bujumbura. Sikuwa napenda tena kuishi. Vers le 28 ordonnance inatoka. Mubale wote mnane tulituma, jina ya kwangu tulio inaonekana.
Ndio maana niko naambia watu wenye kufanya fujo, mwache. Siku yenye Mungu ataona mimi ninaishi, ataleta ndugu yetu mwingine, tutamsapoti na ataendelea. Huenda Mungu tu amenipatia mimi niwe mwanzilishi, lakini baadaye mwingine atakuja kuendelea. Hivyo ndivyo hicho cheo kimekuja. Nilianza kuona sasa msimu felicitation, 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 wananitumia na kopia ile ordonnance, ndio kuona sasa nimetajwa kama kiongozi wa vile ya Uvira. Na ndio maana mimi hata ulete kazi gani mchana, ikifika saa ya ibada nitaacha vyote nende ibadani. Ikiwa ni kuzika mtu wa kanisa yangu, saa imefika, nitafunga biro naenda kwanza kuhudumia kazi ya Mungu. Kama nitatoka sasa kwa biro saa 3 za usiku au nitatumikia kwangu basi, lakini priorite kwanza Mungu. Kwa sababu hicho cheo sikitafuta, kimekuja kwa kutaka kwake Mungu. Ni hiyo ni ushuhuda nitaka kuwapatia kwa wale hawakujua. Hata maujumbe mengi watu walileta, watu wa Mungu walisema utapigwa vita sana, hata roho yako itachoka, lakini nyuma ya pale mie Mungu nitaleta amani. Na ni kweli, mmoja alikuwa ananipiga vita, aliniambia yote yalikuwa moyoni mwake na akaomba huruma. Nikasema basi haya ni mambo ya Mungu alinionyesha. Sasa nilikuwa mmoja wa wale watu, lakini kile Mungu anafanya mwanadamu hawezi kukipindua. Ninashukuru tena kwa mwisho, kabla ya kuondoka, kwa maombi yenu mmefanya kwa ajili yangu. Mungu awabariki kila mmoja sawa sawa na baraka alizokirimia kila mmoja. Asante.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.